Naam, karibu tena kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na moja kwa moja basi niruhusu tupate kuingia katika himizo letu hii leo. Hakikisha kwamba mmezidi kusemezana nasi pale mtandaoni na kadhalika. Mungu azidi kutenda wema. Naam. Kwa hivyo kwenye himizo letu hii leo niruhusu nifungue kitabu cha Mwanzo sura yake ya 40. Tulianza kitabu hiki cha Mwanzo juma lililopita, kwa hivyo kama ulimiss ujumbe wote ukienda pale kwenye YouTube Victor Mandala Himizo utapata moja kwa moja, usije ukaachwa nyuma. Kwa hiyo basi kitabu cha Mwanzo sura yake ya 40 mstari wake tuanzie mstari wa 5 kuendelea, tasonga hadi 22. Kifungu kirefu kidogo, lakini basi kipate pale, tuacha tupate kwa haraka tu. Genesis chapter 40 verse 5 to verse 22. Biblia inasema hivi: mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu, nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Akauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Mstari wa 8, wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kutafsiri. Yusufu akawaambia, of course ni kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu. Si kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhalini mniambie. Akauliza swali pale na akawaambia mwambie. Mstari wa 9, mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu, na baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudishia ama atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Na ila unikumbuke mimi utakapopata mema, na ukanifanyie fadhili, na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Mstari wa 16, mkuu wa waokaji alipoona kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama ziko nyungo tatu za mikate nyeupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula, na Farao kwa Farao kazi za mwokaji ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Na Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii, hii nyungo tatu ni siku tatu. Alafu akamwambia, baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukiondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akakiinua kichwa chake na mkuu wa onyeshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa onyeshaji katika kazi yake na ya kunywesha, na naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, na bali akamtundika mkuu wa waokaji kwa kama Yusufu alivyofasiria. Naam, niruhusu, ni kifungu kirefu pale, lakini kile ambacho naangalia pale ni kwamba kuna watu wawili walifungwa pamoja na Yusufu pale gerezani, na kila mmoja akaota ndoto yake na wakawa wamesumbukana. Wakati mwingi, kuna wakati mwingine kuna jambo fulani linaweza tendeka likakusumbua sana. Wakasumbukana kwa sababu hawajui maana yake. Ukiota ndoto na uelewi pia inasumbua sana. Na baada ya kutoelewa, wakafika mahali Yusufu akawapata na akawauliza kama vile tulivyosoma, na akatafsiria mmoja. Alipotafsiria mmoja akamwambia, yeye utarudishwa kazini. Huyu mwingine akaona haya, hiyo tafsiri ni nzuri sana. Akamwambia, hata mimi niliota. Akamwambia, niliota hivi na hivi. Akamwambia, hii yako ni baada ya siku tatu nao utauawa, yani utamalizwa. He. Na la ajabu ni kwamba kama vile alivyotafsiri Hivyo ndivyo ilivyotendeka. Na nikawa najiuliza tu, hawa watu wawili kwanza huyo wa pili alifanya kosa gani kwa kuota ndoto ya akauawa? Na ujue ukisoma vizuri Biblia inasema kwamba alipoona tafsiri ya yule wa kwanza inakaa nzuri, ndipo sana akaelezea ndoto yake akitarajia kwamba naye pia ataelezwa iko hivi, mfalme atakurudisha, iko hivi, akitarajia kwamba yawe mambo mazuri, lakini akagundua kwamba yake ni mbaya, nikafanyika vivyo hivyo. Ni kosa lipi alifanya kwa kuota ndoto? Ni kosa lipi? Hamna. Lakini ndio huyo tu. Na ndiposa nikawa naangalia nikasema, at times life is not fair. Wote wako gerezani wamefungwa, lakini huyu mmoja anaota ndoto ya kuuawa kwake, huyu mwingine ameota ndoto ya kutolewa makosa na kuondolewa jela. Kwani huyu alitenda nini nzuri kwa kuota ndoto ndiye aachiliwe? Na nikawa natafakari kuhusiana na maisha yetu, mpendwa msikilizaji. Kunao wakati tu unapata kuangalia wewe uliokoka ukiwa kijana mdogo na umeishi kwa utakatifu, na kuna yule mwingine alikuwa chora chora tu akilewa, akihusika kwa ukahaba na kadhalika. Lakini inashangaza kwamba wewe ambaye ulitunza maisha yako, yule amepata ndoa yake ni ya madumu, wewe bado unangojea Mungu. Na mlikuwa pamoja, mko age mates, yule ameolewa kwa sawa, wewe unangojea. Ama yule ambaye alikuwa hajadumisha ujana wake, ndio huyu ameolewa ama ameoa, anapata watoto. Wewe ambaye ulidumisha ujana wako, unapata umeoa lakini upati mtoto, unashindwa. Na hata hizi dawa zenye za panga uzazi hujaitumia, unajiuliza what is wrong? At times life is not very fair as unavyofikiria. Unafika mahali mtu ambaye umesoma una vitabu na makaratasi yako, lakini unapata kwamba yule ambaye mlisoma na yeye hata ulikuwa na mid class amepata kazi nzuri kukuliko wewe, bado unatamaka. Unajiuliza why? Let me tell you, at times life is not fair. Ukimwangalia huyu ndugu ambaye aliota ndoto, alikosea wapi? Si alikuwa tu kama mwenzake jela, na alikuwa matumaini yake na matarajio yake kwamba kwa sababu ameona mwenzake ametafsiriwa wewe vema, na akaona hata mimi nitatafsiriwa wewe vema. Kumbe wapi? Wakati mwingine katika maisha haya kuna mambo yatafanyika mpaka unakosa kuelewa. Wakati mmefanya biashara nyinyi nyote, mmefungua biashara kwa pamoja, lakini mmoja imegrow, boom, imesonga ni supermarket, wewe bado unauza mboga. Unajiuliza kwani nilikosea wapi? That is life. Mmefika mahali kuna wale wameoana at the same time, wale wamejijenga, wako na nyumba, wanaendelea, mlianza kazi nearly the same time, wewe mwenyewe bado uko kwa rento, hata kulipa hiyo rent bado ni shida. Life at times is not fair. It will never be. But kila ambacho najua ni kwamba usikae pale ukisema tu wakati wangu utafika. Usikae pale ukisema tu oh, unajua ni Mungu, oh, mimi nimeokoka. Biblia inarudi kusema hivi, the violent take it by force. Ni wakati utake kunyakua. Usilielie tu na kubaki pale. Usinyamaze tu ukisema I'm waiting upon the Lord. No, ni wakati pia uteke kwa nguvu. Kuna vitu ambavyo inabidi, kuna watu ambao vitakuja tu virahisi, lakini kuna wengine itabidi uteke kwa nguvu, uchukue by force. Wenye nguvu watateka ufalme kwa nguvu, si kwa kukaa tu na kungojea. Kwa hivyo si watu wote njia ni same. Ndipo nisema kwamba life is not fair. Kuna huyu utafanya mambo ikuwe rahisi kwake na huyu magumu kwake, lakini licha hayo yote, nasema kwamba vita mwenye haki, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humwokoa kwa hayo yote. Kwa hivyo basi ni wakati, mpendwa msikilizaji, tu claim ushindi wetu. Ni wakati tusikae tu tungojee, bali tupigane vita vya imani na Mungu atatufanikisha. Kwa hivyo usikae tu pale ndee unangojea. Ni wakati tuinuke. Inuka, simama, pigana vita vilivyo vyema. Usikae tu ngojee ushindi. Uteke kwa nguvu. Maana si wote, life is not fair to everyone. Mungu akuonekania, tuonekanie mpendwa msikilizaji. Na kilicho chako natangaza, Mungu akafungue njia ukakipate. Chochote ambacho kimezuiliwa. Kuna jamaa aliomba kwenye Biblia siku mpaka 21, na ndio huyo kumbe jibu lilitumwa siku ya kwanza na likazuiliwa. Kama kuna chochote chako kimezuiliwa, tunakiteka sasa hivi, kinaachiliwa sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kuachiliwa, iwe ni ndoa, iwe ni fedha, iwe ni kazi, iwe ni promotion, iwe ni huduma na kadhalika, afya njema. Tunatangaza inaachiliwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichozuiwa kinaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunateka vyote kwa nguvu, iwe ni manyumba zetu, utajiri wetu, promotion na kadhalika, kazi, kwa jina la Yesu Kristo vinafunguliwa. Amen. It is well. Victor Mandala, kipenda VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. God bless you. Viteke kwa nguvu, havitakuja tu, bali viteke kwa nguvu.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.